Kuanzia kifungo cha maisha jela hadi fitna katika soka, huyu ni mzee wa dili Hans Pope. Mwandaaji ni Hebron Faiton, mimi ni Mohammed bin Yusuf. Zakaria Hans Pope Mastermind, mtaalamu wa masuala ya soka nje ya uwanja, almaarufu mzee wa fitna za kabumbu. Hans Pope yeye aliwahi kudai ya kwamba alianza kuishangilia Simba miaka 1970 baada ya Simba kuifunga Yanga bao 1-0, bao lililofungwa na mkongwe Haidari Abedi Muchacho dakika ya 68 ya mchezo. Hans Pope aliendelea kuipenda zaidi klabu hiyo baada ya kuishuhudia ikiweka rekodi ya timu ya kwanza kutwaa ubingwa wa kombe la Kagame Afrika Mashariki na Kati, na wakati huo Simba ikiwa hatua ya nusu fainali ya klabu ya mabingwa Afrika ambayo kwa sasa inafahamika kama Ligi ya Mabingwa Afrika. Uongozi wa mzee Hassani Dalali pale Simba ulionekana kuelemewa na majukumu kiasi cha kuunda kwa grupu la Friends of Simba. Hans Pope aliamua kuwa mwanachama na kujiunga na kundi hili kwa kutoa michango mbalimbali kwa klabu ya Simba. Kutokana na utashi wake makini chini ya uongozi wa Dalali, Hans Pope aliteuliwa kusimamia kitengo cha fedha na hiki ndicho cheo chake cha kwanza ndani ya klabu ya Simba. Hans alifanikiwa kudhibiti mifumo ya pesa na kuanzisha mipango ya klabu kujitegemea kwenye baadhi ya mambo ikiwemo usajili ndani ya klabu. Hans Pope amewahi kufanya mambo makubwa ndani ya Simba bila watu wengine kutarajia. Hivi ni nani alikuwa hajui mapenzi ya Mrisho Ngassa na klabu ya Yanga? Ni Hans Pope pekee aliyemshawishi Ngassa kwa dau la shilingi milioni 12 na gari lenye thamani ya shilingi milioni 18 na mshahara wa milioni 2.5, na Ngassa alikubali kusaini Simba. Ni yeye ndiye aliyefanikisha dili la fedha nono kwa Mbwana Samatta kuelekea TP Mazembe. Ni yeye aliyehusika kwenye dili za Musa Mgosi na Patrick Ocheng, Emmanuel Okwi na Dani Mranda. Nani angeweza kusimama imara kupambana na Yanga ya Manji? Yanga iliyokuwa na mifedha kiasi cha kuwapora Simba Kelvin Yondani na Mbuyu Twite, na bado Hans Pope aliingia sokoni kusaka saini za kuziba mapengo haya. Hans Pope licha ya utawala wake kwenye soka, lakini mzee huyu amewahi kuhukumiwa kifungo cha maisha jela chini ya uongozi wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa tuhuma za kutaka kuipindua serikali ya baba wa taifa miaka 1983, lakini Hans Pope aliachiwa kwa msamaha wa rais chini ya uongozi wa Rais Hassan Mwinyi miaka 1995. Leo hii tunazungumza stori nyingi kumhusu mzee huyu akiwa ameshaaga dunia. Taarifa za kifo chake zilianza kusambaa mnamo tarehe 10 Septemba 2021 usiku. Bwana ametoa, Bwana ametoa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Roho yake ilazwe mahali pema peponi. Zakaria Hans Pope, jamii ya soka tunashukuru kwa mchango wako na tutakukumbuka daima. Mwandaji ni Hebron Faiton, mimi ni Mohammed bin Yusuf. Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii kwa jina moja tu, Epic TV Tanzania. Asante na kwa heri kwa sasa.